Waliorauka asubuhi, Mungu awabariki. Kina Brother Dan, japokuwa wametoka kidogo, lakini wao tuliwapata hapa wakipasha madhabahu moto. Kina Jumaa, Mungu awabariki kwa kurauka kwenu. Ijapokuwa Antopia ametoka, lakini pia wao tuliwapata asubuhi hapa kwa ajili ya shughuli ya uimbaji. Na kurauka ni roho ambayo inafaa uwe nayo. It is called the spirit of discipline, ama roho ya nidhamu. So wacha roho hiyo ya nidhamu iwe kwetu sote, na wale watu wote waliorauka, kina Noel tuliwapata hapa asubuhi, Mungu akubariki. Na wale wote waliokuja baada niliowataja, pia Mungu azidi kuwabariki. Sio rahisi kurauka, inahitaji roho ya nidhamu ili uweze kurauka. Asante kwa siku ya leo. Mambo ni mengi, mwaka umekuwa mwengi, mambo ni mengi, shughuli nyingi haziishi, lakini kwa yote Mungu ametupigania. Walio makazini, wacha Mungu awajalie wafunguliwe ili wasikose shughuli kama hii za kiroho. Wanaosafiri kwa ajili ya Krismasi, Mungu awatangulie. Wakati wa Krismasi, Wakristo wengi huwa wanarudi nyuma kwa sababu ya shamra shamra, wanajisahau na kubebwa na shamra shamra za Krismasi. Ikifika mwakani ama ikifika Januari, wengi huwa wameacha njia za Mungu kwa sababu wamejisahau na pilka pilka za Krismasi. So Mungu atusaidie, usibebwe na shamra shamra za kichonyi, usibebwe na pilka pilka za kirabai, usibebwe na mahangaiko ya Kimeru ama ya Kigiriama ama ya Kitaita, bali bebwa na pilka pilka za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha ya Ukristo huwa tuko na changamoto nyingi sana, na kwa wale ambao wamekuwa kwa umakini, nimekuwa nikielezea changamoto kadha wa kadha, na nishawahi ongea kuhusu changamoto ya Wakristo wengi kupitia. Mojawapo ya changamoto ambazo nishawahi elezea ni kuhusu matoleo, na pia nishawahi elezea changamoto ya Wakristo wengi wanashindwa kusimama imara, na pia nishawahi elezea changamoto nyingi sana, lakini leo hii nitaelezea mojawapo ya changamoto ambao Wakristo wengi hupitia katika safari yao ya Ukristo. Na hiyo changamoto ni Wakristo wengi huwa wako na wakati mgumu na kusikia sauti ya Mungu. Wakristo wengi huwa wako na changamoto ya kusikia sauti ya Mungu. Wanashindwa kutofautisha sauti yao wenyewe, sauti ya baba zao, sauti ya mamake, sauti ya nyanyako na sauti ya Mungu. Wengi wanadhania wamefata sauti ya Mungu, lakini ilhali sio sauti ya Mungu. So leo hii tunaenda kuangalia jinsi ya kufanikisha wewe kama Mkristo usiwe na changamoto ya kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake hilo limekuwa kizungumkuti kwa Wakristo wengi. Wengi wamefanya vitu fulani, ukiwauliza lisikia sauti ya Mungu, lakini ukifuatilia vizuri, kwa kweli haikuwa sauti ya Mungu, ilikuwa ni sauti zao wenyewe. So bila kupoteza wakati, ni vizuri tuelezane kulingana na maandiko, sauti ya Mungu ni nini? Zaburi 85 mstari wa 8. Zaburi 85 mstari wa 8 imeelezewa kwa umakini maana ya sauti ya Mungu. Zaburi 85 verse 8. Psalms 85 verse 8. Tuanze na hapo. Ni vizuri tujue hii sauti ya Mungu ambayo kila mtu akiulizwa ilikuwa ni sauti ya Mungu, ilikuwa ni sauti ya Mungu haswa, what does it mean? Ili kuanzia leo tusifanye tena makosa, manake ni wengi wanadhania ilikuwa ni sauti ya Mungu, lakini kwa kweli Ilikuwa ni sauti yao wenyewe. Psalms 85 verse
Nitasikiliza atakalosema Mungu aliye Bwana, anaahidi amani kwa watu wake watakatifu wake, lakini nao wasirudie upumbavu.
Nitasikiliza asemapo Bwana. Rudia tena kwa ajili ya clarification.
Zaburi 85 mstari wa 8 kwa ajili ya clarification. Nitasikiliza lile atakalosema Mungu aliye Bwana, anaahidi amani kwa watu wake watakatifu wake, lakini nao wasirudie upumbavu.
So kulingana na Zaburi, kwa muktasari, ni maagizo, masharti na maelekezo ya Mungu. Tumeambiwa nitasikiza nini Bwana anasema. So ni maelekezo, ni maagizo na masharti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuunganishe na Yohana 10:27 ili tupate maana kamili ya sauti ya Mungu haswa ni nini. Tumeambiwa nitasikia asema nini Bwana.
Yohana 10:27, kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata.
Kondoo wangu wanasikia sauti yangu nao hunifuata. Kuna toleo fulani linasema ili wasipotee. Kuna mtu yake anasema wasipotee ya Kiswahili, ili wasipotee. John 10:27 inayosema ili wasipotee. Kama kuna hiyo toleo, naomba tusomewe ili kwa pamoja tuunganishe maana zote tatu.
Yohana
Yohana 10:27. Wanaosikia sauti yangu ili wasipotee. Kama kuna sentence kama hiyo katika version yako, tunaweza somewa kwa jina
Hii ya Rehema bado inasema tu hivyo.
King James Version
Nasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, wao wanifuata.
verse 28, pole, ndio inasema wasipotee.
Oh, verse 28. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Asante. So tukiunganisha Zaburi na Yohana ni maagizo, masharti ya Mungu anasema nini ili usipotee. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana usikie sauti ya Mungu na upotee. Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. So hawa watu wawili wamethibitisha. Manake Paulo alisema kitabu cha pili cha Wakorintho 13:1 ya kwamba kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu neno hilo limethibitishwa. Tumesoma ushahidi wa Daudi, tukasoma ushahidi wa Yohana. Daudi amesema ninaposikia asema nini Bwana. Yohana akamalizia ili nisipotee. So ukiona kimaisha umepotea, inamaanisha ulishindwa kusikia sauti ya Mungu. Manake ni ngumu sana watoto wa Mungu usikie sauti ya Mungu na upotee. Ni ngumu sana. Na ni rahisi sana kupotea ukishindwa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo sauti ya Mungu ni maagizo ya Mungu, maelekezo ya Mungu, masharti ya Mungu juu ya maisha yetu ili tusipotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitawapa historia kidogo tu ya jinsi Mungu alikuwa akiongea na watu kitambo. Na hiyo mbinu leo hii sivyo. Kitambo Mungu aliongea na watu wake kwa njia nyingi sana karne hizo. Lakini karne hizi Mungu hatumii karne za kitambo. Mungu alibadilisha mbinu, na hiyo mbinu waliokomaa kiroho ndo wanaezana nayo. Ikiwa wewe bado ni mchanga wa kiroho, mbinu hiyo ya kisasa itakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nao kitambo, mojawapo ya mbinu Mungu alitumia kujidhihirisha sauti yake kwa watu wake ni kupitia moto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitumia moto kujidhihirisha kwa watu wake. Waibrania 12:29. Na pia na muktasari ni jinsi gani Mungu alitumia kitambo kuongea na watu, alafu tumalizie na ni jinsi gani siku hizi Mungu hutumia kuongea na watu wake. Manake zile mbinu alitumia kitambo si hizo anatumia siku hizi.
Kwa hivyo ukisubiri Mungu akutokee kupitia mbinu za kitambo, utasubiri sana. Hebrews 12:29.
Waebrania 12:29, kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao.
Mungu ni moto ulao. Asa Mungu alitokea kwa watu wengi katika Agano la Kale kupitia moto. Musa ni mojawapo ya mtumishi wa Mungu ambaye alitokewa na Mungu kupitia moto. Tunaambiwa Moses and the burning bush. Elijah pia ni miongoni mwa watu ambao Mungu alimwongelesha kupitia moto. Elijah and the prophets of Baal. Abrahamu pia ni miongoni mwa watu ambao Mungu alitumia moto kuongea na Musa. Abrahamu, Elijah, kina Shadrach, kina Abednego, wote. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu hawezi tumia moto kuongea na watu wake. Kwa sababu gani? Nyote mtahepa. Imagine Noel, Mungu ashuke hapa kwa mbinu ya moto. Hata mimi hamtaniona hapa. Mtanipata mtu hapa. Nishahepa, niko chini ya kitanda. Tumeambiwa Mungu ni moto ulao. Very bad fire. Bad in a good way, not bad in a bad way. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo pia Mungu alitumia sauti kuongea na watu wake. God used sound to speak to his people. Somewe kitabu cha John chapter 12 verses 28 to 30. John chapter 12 verses 28 to 30. Bado tunachambua mbinu za kitambo, alafu tumalizie mbinu ya kisasa ambayo ya kisasa imeshinda watu wengi. Yohana 12
Yohana Mtakatifu 12:28 hadi 30.
mpaka 30.
Neno la Bwana linasema, Baba, litukuze jina lako. Ndipo ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalikuza tena. Ule umati na watu uliokuwa mahali pale ulisikia nao ukasema, hiyo ni sauti ya radi. Wengine wakasema, malaika ameongea naye. Yesu akawaambia, sauti hii imesikika kwa faida yenu, wala si kwa faida yangu.
Sauti ilisikika kutoka mbinguni, sauti kama ya radi. So kumaanisha leo hii Mungu atumie sauti ya radi, hakuna mtu mahali hapa atapatikana. Mimi nitakuwa ni wa kwanza kwa dirisha. Ndiyo. Natumai kuna wakati kulikuwa na ngurumo za radi few weeks ago na ilikuwa ni kali sana. Bwana Yesu asifiwe. So mbinu hiyo sahihi imepitwa na wakati. Mungu alitumia mbinu ya mwangaza kuongea na watu, yani light. 1 John chapter 1 verse 5. Yohana, kitabu cha kwanza cha Yohana, kifungu cha kwanza mstari wa 5. Mungu alitumia mwangaza kuongea na watu wake, alijitokeza kwa watu wengi kupitia mwangaza. 1 John chapter 1 verse 5. Tunapeana historia ya jinsi Mungu alivyokuwa akiongea na watu na hivi sasa kama zinafanana.
Yohana wa kwanza 1:5. Huu ndio ujumbe tuliosikia kutoka kwake na kuwatangazia ninyi kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza lolote.
God is light, in him there is no darkness. Mungu ni nuru, ndani yake hakuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Abrahamu alimsihi Mungu, anataka aone uso wa Mungu. Mungu alisemaje? Alisema mwanga wangu ni mkuu, mwanga wangu ni mkuu mno, ukiniona utakufa. My brightness is too much, when you see me you will die. So akaambiwa nitatoka, lakini nitakufunga macho, nikipita nitakuruhusu uone mgongo wangu. So Abrahamu aliona tu Moses, asante. Moses ali request ama alisihi ama alimuomba Mungu, alimsihi Mungu, anataka kuona uso wa Mungu, akaambiwa ukiniona uso wangu kwa sababu ninang'ara sana utakufa. Akaambiwa nitakufunga macho, nikipita nitakuruhusu uone mgongo wangu. Na kwa kweli Mungu alifanya hivyo. Alimziba Musa macho, alipopita akaruhusu tu aone kivuli cha mwangaza kikienda. So Mungu alitumia mwangaza kujidhihirisha kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Pia Mungu alitumia manabii kwa muda mrefu sana kupitisha sauti yake kwa watu wake. Kitabu cha Waibrania 1:1. Waibrania 1:1. Mungu alitumia kwa wingi manabii kupitisha sauti yake. Kitabu cha Ibrania kiliandikwa na Paulo. Hebrews 1:1. Waibrania 1:1.
Zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii mara nyingi na kwa njia mbalimbali.
Zamani kale, zamani kale ama sana.
Zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii mara nyingi na kwa njia mbalimbali.
Aha. Asante. Pia Mungu alitumia manabii kupitisha sauti yake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Pia Mungu alitumia malaika mara kwa mara kupitisha sauti yake. Matendo ya Mitume 7:43. Acts chapter 7 verses 53. Acts 7:53.
Matendo ya Mitume 7:53. Ninyi ndiyo mlipokea sheria zilizoletwa kwenu na malaika, lakini hamkuzitii.
Mlipokea sheria zilizoletwa na malaika lakini hamkuzitii. Malaika hawezi jituma, lazima atumwe na Mungu. So ukiona malaika, hiyo ni sauti ya Mungu. Na pia Mungu alitumia ndoto kuongelesha watu, kuongelesha manabii. Kitabu cha Ayubu ama Job 33 verse 14 mpaka 16. Tumeelezea ni mbinu gani Mungu alitumia, na kwa kweli mbinu hizo zimepitwa na wakati. Ukisubiri Mungu atumie moto, atumie sauti, atumie mwangaza.
Ayubu ngapi?
33 verse 14 mpaka 16. Job 33 14 16.
Ayubu 33:14, 16. Kwa kuwa Mungu husema wakati huu kwa njia moja au wakati mwingine kwa njia nyingine, ingawa mwanadamu anaweza asielewe. Mungu husema na mwanadamu katika ndoto, katika maono ya usiku, wakati usingizi mzito umwangukiapo mwanadamu, wanadamu wasinziapo vitandani mwao. Anaweza akasema masikioni mwao na kuwatia hofu kwa maonyo.
Asante. Tumetaja mbinu sita ambazo Mungu alitumia. Kati ya mbinu sita, mbinu tatu zimepitwa na wakati: moto, sauti na mwangaza. Swali ni zile mbinu tatu zingine za unabii, ndoto na malaika. Malaika pia imepitwa na wakati, na nitawadhibitishia kivipi. So kumebaki mbinu mbili, manabii na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na wanadamu tunatambua kuwa bado kuna ofisi ya unabii, na kulingana na Paulo pia. Lakini kulingana na Yesu Kristo alituambia kwamba unabii, not unabii, ofisi ya manabii ilimalizika wakati wa Yohana. Luke chapter 16 verse 16. Huu ni mjadala mrefu, lakini nitagusia tu, pengine siku nyingine nitaelezea kwa nini Paulo alisema wengine wakaitwa manabii, lakini Yesu hakusema hivyo. Je, swali ni kati ya Yesu na Paulo ni nani ako na hekima kutosha? Wote wako sawa. Shida ni Wakristo hatuelewi maandiko. Usipokuwa mwangalifu utafikiria Paulo na Yesu walikinzana kimaandiko, lakini kwa kweli sisi Wakristo ndiyo shida. Tunachukulia maandiko juu juu. Luke 16:16. Tusomewe kwa jina La Yesu Kristo, tujue kama bado kuna ofisi ya manabii ama Paulo alitupa stori za jaba. Luka 16:16. Hilo nimelitaja, lakini wakati mwingine nitaelezea kwa undani kwa nini Paulo alisema wengine ni manabii, lakini Yesu akasema manabii waliisha wakati wa Yohana. Shida iko wapi? Shida si Yesu wala Yohana, shida ni sisi wa Kristo.
Sheria na manabii vilihubiriwa mpaka kuja kwa Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa na kila mmoja hujiingiza kwa nguvu.
Sheria za manabii zilihubiriwa mpaka wakati wa Yohana. So kumaanisha hawa manabii wa sahihi ni wa uongo wote, ama Yesu alisemaje, ama Yesu alimaanishaje kuwa manabii waliisha wakati wa Yohana? Bwana Yesu asifiwe. Now according to the book,
Naomba kurudia kusoma hii kitabu. Luka 16:16. Sheria na manabii vilihubiriwa mpaka kuja kwa Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa na kila mmoja hujiingiza kwa nguvu.
asante. So wacha niachie hapo, alafu siku nyingine nitaelezea hii ofisi ya unabii haswa ni ofisi gani. Na kabla hiyo siku ifike, kwa wakati wenu soma vitabu viwili vyote, utaelewa mbona Paulo alisema hivi na Yesu alisema hivi. Kitabu cha Ezra kisome chote na kitabu cha Elijah kisome chote. Elijah na Ezra walisema kitu kimoja, walisema kuna the number kwa Kiswahili ni
Herufi ama nini unasema namba gani?
hesabu. Kitabu cha Elijah na kitabu cha Ezra ilipeana idadi ya manabii ambao Mungu atawatuma duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na kitabu cha Ezra na kulingana na kitabu cha Elijah, wanasema walikubaliana na maandiko ya Luka. So swali ni, mimi leo hii nikija hapa niseme I want to prophesy in your life according to Ezra and Elijah, I am doing a mistake. So according to Elijah inasema whatever I'll be doing, I'll be declaring. I have come to declare in your life, not to prophesy. But that's a topic for another day. Now, mbinu gani Mungu siku hizi huwa anatumia kuongea na sisi? Manake zile ambazo nimetaja usisubiri kabisa, manake hutasikia. Siku hizi Mungu hutumia mioyo yetu kuongea na sisi. God uses our heart to speak to us. Kitabu cha Hebrews chapter 1 verses 2. Tuanzie na hapo ya kwamba Mungu siku hizi hutumia mioyo yetu kuongea na sisi.
Waebrania 1 tuanzie hapo 2. Lakini katika siku hizi za mwisho anasema nasi kwa njia ya mwanawe ambaye amemweka kuwa mrithi wa vitu vyote na ambaye kupitia kwake aliumba ulimwengu. Mwana ni mng'ao wa utukufu kwa Mungu na mfano halisi wa nafsi yake, akavihifadhi vitu vyote kwa neno lake lenye uweza. Akisha kufanya utakaso kwa ajili ya dhambi, aliketi mkono wa kuume na aliye mkuu huko mbinguni.
Asante. Tumeambiwa Mungu hunena na sisi kwa njia ya mwanawe. Swali ni, huyu mwanawe anaketi wapi? Galatians chapter 4 verse 6. Mungu huongea kupitia mwanawe. Mwanawe hayuko bafuni, mwanawe hayuko jikoni, mwanawe yuko ndani ya moyo. Galatians chapter 4 verse 6.
Wagalatia 4:6. Kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu anayelia Aba, Baba.
Mungu amemtuma roho ya mwanawe aingie mioyoni mwenu. Na tumeambiwa Mungu hutumia mwanawe kuongea na sisi.
Asa Yesu yuko ndani ya mioyo yetu. Huyo Yesu ndo Mungu humtumia kuongea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. So kumaanisha lazima uwe na ustadi jinsi ya kusikiza sauti ya Mungu kupitia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Wakristo wengi wameshindwa kusikia sauti ya Mungu kupitia mioyo yao wenyewe. Kuna mtu fulani aliniuliza, kila mahali nikiuliza Mkristo ananiambia nilisikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Akaniambia hii sauti ya Mungu ni ya kike ama ni ya kiume? Ni sauti ya mwanamke anaongea kwa sauti ya nyororo ama ni sauti ya ndume ako na bezi? Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda kuangalia ni mambo gani ukiyazingatia wewe kama Mkristo utakuwa na ustadi wa kusikia sauti ya Mungu kupitia moyo wako. Siku hizi Mungu anatumia moyo kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kwanza ambacho lazima ukizingatie kama Mkristo ili uweze kusikia sauti ya Mungu vizuri ama ukipenda clearly kupitia moyo wako, ni lazima utenge muda maalum uende kimya na utulie mbele za Mungu. You must create a quiet time before God so that you can clearly hear his voice. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huketi pahali pasiri. Mahali pasiri hapana kelele. Na ili Mungu aachilie siri zake, maagizo yake kwako, lazima ujifunze kutenga muda uende kimya na utulie mbele za Mungu. Daniel chapter 2 verses 22. Usipokuwa na nidhamu ya kutenga muda mwafaka uende kimya mbele za Mungu, sahau kusikia sauti ya Mungu. Daniel chapter 2 verses 22. Tusomewe kwa jina la Yesu Kristo.
Danieli 2 mstari wa 22. Hufunua siri na mambo yaliyofichika, anajua yale yaliyo gizani, nayo nuru hukaa kwake.
Hufunua siri kwa mambo yaliyofichika. Kitambo, kwa nini watu wa kitambo kina Abraham, kina Daniel, kina Moses, kina Ezekiel, kina Jeremia walipenda kwenda mlimani kuomba? Swali ni je, Mungu anapatikana mlimani peke yake? Jibu ni hapana, lakini yale mazingira ya mlima hutengeneza sauti ya Mungu kwako iwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu katika Agano la Kale ambaye Mungu aliongea na yeye, wote kuanzia kwa Abraham mpaka mwisho Malakai, wote walipenda kwenda mlimani. Na si ati Mungu anapatikana mlimani, hapana. Mazingira ya mlima ni bora wewe kusikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako. Matthew 6:6, Yesu alisema ukitaka kuomba ingia chumbani, funga mlango. Swali ni Yesu anapatikana chumbani peke yake? Hapana, lakini mazingira ya chumbani ni ya kimya. Matthew 6:6, tusomewe kwa jina la Yesu Kristo.
Mathayo 6:6. Lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango na umuombe baba yako aliye sirini, naye baba yako aonaye kwa siri atakujibu, atakupa thawabu yako.
Asante. Tumeanza na Daniel 2:2, atakufunulia siri. Yesu akasema funga mlango, uwe kimya, ili siri za Baba uweze kuzijua. Lakini Wakristo wengi siku hizi wako na pilka pilka za maisha. Watu wako busy na maisha. Watu wako roho juu, kila mtu yuko mbioni kutafuta maisha bora. Wengine wako mbioni kutafuta wachumba.
Wengine wako mbioni kutafuta mabwana, wengine wako mbioni kutafuta maisha mazuri. Safari zimekuwa nyingi, za nje ya nchi, ndani ya nchi, kazi hapa na pale. Hakuna siku utaweza tulia chini ya Mungu usikie sauti yako. Kwa sababu gani? Mahangaiko na pilika pilika za maisha zimekuwa nyingi sana. Monday mpaka Friday haushikiki. Don't touch. Busy kuruka kutafuta pesa, busy kuruka kutafuta wachumba, busy kuruka kutafuta maisha bora. Hakuna siku utatenga muda mbele za Mungu, kae kimya usikie sauti yako, sauti ya Mungu. Na ndio maana wanadamu wengi wamefanya maamuzi mabovu. Kwa sababu gani? Wameshindwa kusikia sauti ya Mungu, na sauti hiyo ya Mungu inasikika mahali patulivu. Bwana Yesu asifiwe. So swali ni, kabla niulize swali, some kitabu cha Lamentation verse 3, kitabu cha Maombolezo 3:28 hadi 30. Bado tunathibitisha ni mazingira gani bora ya kusikia sauti ya Mungu vizuri, kwa upole na kwa ustadi, ili uweze kufanya maamuzi mazuri. Usipofata sauti ya Mungu, mtoto wa Mungu, utafanya maamuzi mabovu na utaishi ukijutia maisha yako. Kwa sababu gani? Umeshindwa kusikia sauti ya Mungu. Na tumeambiwa anayesikia sauti ya Mungu hawezi potea. Na sauti hiyo karne hii huja kwa njia ya moyo. Kwa sababu gani? Yesu yuko moyoni. Lamentation 3:28 mpaka 30.
Maombolezo 3:28 mpaka 30. Na akae peke yake awe kimya, kwa maana Bwana ameiweka juu yake, na azike uso wake mavumbini, bado panawezekana kuwa na matumaini. Na atoe shavu lake kwa yule ampigaye, na ajazwe na aibu.
Na akae peke yake kimya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na swali ni, kulingana na maandiko imepeana ni muda gani kwa siku inafaa utenge kwa ajili ya kwenda kimya mbele za Mungu? Usipotenga muda huo, basi inamaanisha kila maamuzi uliofanya hiyo wiki ama hiyo siku, usijidanganye, hiyo si sauti ya Mungu. Paulo alisema, ndugu zanguni, msidanganyike. James chapter 1 verse 16. Ikiwa hawezi tenga muda kando kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu, basi hiyo siku ama hiyo wiki ama huo mwezi, kila uamuzi ambao utafanya, mtoto wa Mungu, hiyo si sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Haukuchukua muda wako uketi chini upate maagizo ya Mungu, upate masharti ya Mungu, Mungu akuelekeze. James chapter 1 verse 16. Tunataka kuthibitisha kwamba watu wengi hudanganyika.
Yakobo 1:16. Ndugu zangu wapendwa, msidanganyike.
Asante. So watu wengi hudanganyika ya kwamba ule uamuzi walifanya hiyo wiki ama hiyo mwezi ni sauti ya Mungu. Hapana. Mradi hukuketi chini masaa kadha wa kadha, usidanganyike kuwa ulifanya maamuzi ya Mungu. Now, maandiko nasema kwamba kila kitu Mungu anakubariki nacho inafaa ukitolee fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Ni fedha, ni pesa, ni hela, ni mapato, ni mifugo, ni mimea umevuna. Na uswali ni, kwa siku Mungu amekubariki na masaa mangapi? Mwalimu wa Teens Villains. Kwa siku 24 hours. Fungu la 10 ya 24 hours ni masaa mangapi? Wale walipenda hesabu. Kati ya masaa 24 lazima umtolee Mungu masaa 2 dakika 40.
Inamaanisha umetoa fungu la 10 ya masaa Mungu alikubariki nayo. Na kama uamini kuwa Mungu anaweza kubariki nayo masaa, nenda mochari. Tukitoka hapa tutakodisha basi sote mpaka Makadara, tuingie straight mpaka mochari. Na mimi ndo nitafungua ile drawer ya kwanza, ndio uamini ya kwamba masaa ni baraka. So kati ya masaa 24 Mungu amekubariki, lazima uchomoe 10% ambao ni 2 hours 40 minutes. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa hauwezi chomoa masaa mawili dakika 40 kwa siku kwa ajili ya kwenda kimya mbele za Mungu, yale maamuzi yote usiku uliyofanya sio sauti ya Mungu. Usidanganyike, ni maamuzi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana urongo, sote tuko busy. Unaingia asubuhi 6 mpaka 7:30 jioni. Watu wa makampuni I think hiyo ni masaa kutoka saa 2 mpaka saa 1. Asa imagine umeingia 6 asubuhi Mega 5, umeshona nguo karibu 700, umetoka saa 2 usiku, umepika, umeoga. That's why nimesema kwa sababu ya pilka pilka za maisha ni wengi wameshindwa kutenga muda kwa ajili ya Mungu. Umeshinda mchana mzima ukishona, umefika nyumbani, umepika, umeoga, umechoka. Kesho asubuhi by 6 uwe Mega 5, kumaanisha afaa uamke saa 11. That's why nilisema nilipoanza, hii mbinu ambayo Mungu anaitumia kuongea na watu wake siku hizi si ya wanyonge. You must be mature spiritually. Umechoka, haujachoka, lazima utenge masaa mawili and 40 minutes kwa siku kwa ajili ya kusikiza Mungu. Na kwa sababu mchana hatuwezi, kumaanisha yale masaa ambayo yanakufaa ni usiku, Noel. Mchana urongo, ndani ya Pwani Oil urongo, ndani ya Mega 3 ya urongo, mchana uwezi. Na je, unajua maandiko yamesema kwamba usiku ndo muda mzuri wa kusikia sauti ya Mungu? Psalms chapter 19 verses 2. Zaburi 19 mstari wa pili imethibitisha kwamba usiku ndo wakati mzuri wa kusikia kutoka kwa Mungu. Mchana urongo. Kila mtu yuko mbioni kutafuta pesa. Utatenga saa ngapi na ukujua cherehani? Hauwezi. Utatenga saa ngapi na wewe ni operator? Hauwezi. Lakini usiku ndo masaa mazuri. Psalms 19 verses 2. Tusomee kwa jina la Yesu Kristo.
Zaburi 19 mstari wa 2. Siku baada ya siku zinatoa habari, usiku baada ya usiku zinatangaza maarifa.
Usiku baada ya usiku Mungu anaachilia maarifa, anaachilia maagizo, anaachilia masharti juu ya maisha yako, ili ukiamka asubuhi yale maamuzi yote utafanya hiyo siku ni masharti ya Mungu. So ukiambiwa mbona ulifanya hii, ilikuwa ni sauti ya Mungu. Uko na confident kwa sababu gani? Usiku ulitenga muda kusikia kutoka kwa Mungu. So kama tumeambiwa ni 2 hours 40 minutes na by 6 uko Mega 5, inamaanisha inafaa uamke saa 10 ama saa 9 asubuhi. Ukiamka saa 9 asubuhi plus 2 hours 40 minutes, by 5:40 ushamalizana na Mungu. Oga, piga shower fresh, piga mswaki, mbio kazini. Na hayo masaa mawili dakika 40, si ati uketi tu uzubae mbele za Mungu, hapana. Lazima ujigawanye. Lisaa la kwanza ni la kuomba, 40 minutes kusoma neno, alafu lisaa la mwisho ni kutulia kimya kusikia Mungu anasemaje. Usiamke saa 9 alafu ukae tu uanze kujihurumia ati da hatujalipwa mshahara. Hauamki saa 9 kujihurumia. Unaamka saa 9 kwa ajili ya kujiunganisha na anga za mbingu.
So naweza amua nimeamka saa 9, niombe mpaka saa 10, Biblia mpaka 4:40, alafu niende kimya mbele za Mungu mpaka 5:40. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo kila siku, kila maamuzi utayofanya siku ifuatayo yote itakuwa ni sauti ya Mungu. Na tumeambiwa hautapotea. So ukiona Mutome umefanya maamuzi na umepotea, haikuwa sauti ya Mungu. Na watu wengi wamepotea. Watu wengi wamefanya maamuzi mabovu kuhusu pesa, kuhusu fedha, kuhusu mahusiano, kuhusu ndoa. Kwa sababu gani? Walishindwa kukaa kimya mbele za Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Now, tumesema hauendi tu kimya na ukae. Umeomba, ndio. Umesoma neno, ndio. Alafu asa hiyo inatupeleka katika pointi yetu ya pili ambayo inasema ukitaka kusikia sauti ya Mungu lazima umuoneshe Mungu kuwa moyo wako uko tayari. You must be willing from your heart to hear from God. Kitabu cha pili cha Wakorintho 8:12. Leo hii ukiniambia nataka kuolewa, lakini wewe maisha yako hayaoneshi kuwa uko tayari kuolewa, unajidanganya. Nataka kuolewa, lakini simu yako imejaa namba za magangster karibu wote. Kila weekend out, leo uko na Kazungu, kesho Kalume, kesho kutwa Charles, na wasema atakuolewa. Urongo. Msichana ambaye yuko tayari kuolewa utamuona huwa ametulia. Mvulana anayetaka kuolewa, simu imejaa kina Chantel, kina Michelle, kati ya namba 250 ni za mandume, 150 ni mademu, na wote lazima wapigie simu. So mvulana ambaye yuko tayari kuoa utamuona huwa ametulia. Tabia za kihunihuni aliacha. Vile vile huwezi niambia unataka kusikia sauti ya Mungu lakini moyo wako hauko tayari. Kitabu cha pili cha Wakorintho 8:12. So hiyo ni point ya pili. You must be ready. Your heart must be ready. Moyo wako lazima uwe tayari. Ukishatengeneza muda, namba 2, je, moyo wako uko tayari?
Wakorintho wa pili 8:12. Kwa kuwa kama nia ya kutoa ipo, kitolewacho kinakubalika kulingana na kile mtu alicho nacho, wala si kwa kile ambacho hana.
So moyo wako lazima uwe na nia ya kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nia hiyo inakuja kuja vipi? Utajuaje ama utajua vipi, Rehema, kuwa moyo wangu uko tayari kusikia kutoka kwa Mungu? Kuamka asubuhi haionyeshi kuwa uko na nia. Kuomba pia haionyeshi pia. Kusoma neno pia haionyeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili moyo wako uwe na nia ya kusikiza kutoka kwa Mungu, lazima villains uwe na uwezo wa kutawala roho yako. You must be able to control your spirit. Proverbs chapter 25 verses 28. Kwa sababu sauti ya Mungu ni shughuli ya kiroho, si shughuli ya kimwili.
Mithali 25:28. Kama vile mji ambao kuta zake zimebomoka, ndivyo alivyo mtu ambaye hawezi kujitawala mwenyewe.
Asante. So kuna some verses zinasema anayeweza kutawala roho yake. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima uwe na uwezo wa kutawala roho yako ili moyo wako uwe tayari ili usikie kutoka kwa Mungu. Matthew chapter 26 verses 40 mpaka 41. Kuna point Nataka nipate hapa, that's why nasoma hivi vifungu vyote ili kwa pamoja niunganishe hiyo point moja. Matthew 26, 40, 41. How do you prepare your heart to hear from God? That's where I'm going.
Mathayo 26:40 hadi 41. Kisha akarudi kwa wanafunzi wake akawakuta wamelala, akamuuliza Petro, "Je, ninyi hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja? Kesheni na muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iko radhi, lakini mwili ni mdhaifu."
Asante. Roho inataka kusikia kutoka kwa Mungu, lakini mwili inakwambia urongo, hauwezi. So kumaanisha kuna vitu fulani lazima huwa umevifanya ama unavifanya ili ukiamka asubuhi kuomba, ushasoma neno, alafu umeketi chini kimya, unafunga mawazo yote. Mawazo ya fuliza, funga. Mawazo ya hujalipwa mshahara, funga. Mawazo ya chali yako, funga. Mwambie Mungu, niko hapa, niko tayari kusikia kutoka kwako. Lakini ili hiyo itendeke, tumesema you must be able to control your spirit, because God uses your spirit to speak to your heart. Villains. Mungu anatumia roho yako kuongelesha moyo wako ili akupe maagizo. So if you're not able to control your spirit, then itamaanisha utakuwa na wakati mgumu sana Mungu kuongea na wewe. So ili tumeambiwa roho inataka lakini mwili inakataa. Sasa ili iwe reverse, utafanyaje? To strengthen your spirit and to weaken your flesh. Kuimarisha roho yako na kugandamiza mwili wako. Lazima upunguze kula. Inamaanisha uwe mtu wa kufunga mara kwa mara. Ukiwa mtu wa msosi, you will never control your spirit. So mtu anayefunga mara kwa mara inamaanisha his spirit will be very sensitive. If you fast frequently, you will have a sensitive spirit to hear from God. Bwana Yesu asifiwe. So mojawapo ya vitu ya kuambia roho yako uko tayari ni kugandamiza mwili na kuimarisha roho. You must fast. Ukifunga, kuwa sensitive kwa Kiswahili ni kuwa rada, ama I think sensitive ni kuwa rada. Ukiwa mtu wa kufunga mara kwa mara, roho yako itakuwa rada kusikia sauti ya Mungu. Utaimarisha roho yako, utagandamiza mwili wako. Sababu tumeambiwa roho inataka lakini mwili haiwezi kuruhusu. So kumaanisha ili uamke asubuhi uombe lisali moja, lazima uwe mtu wa kufunga, because the spirit wants you to pray for 1 hour but the flesh haikuruhusu. Ukitaka usome maandiko Biblia for 1 hour, lazima uwe na uwezo wa kutawala roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Now, let's assume umefunga, you have a sensitive spirit, umeomba 1 hour, umesoma maandiko 40 minutes. Now the last 1 hour ya kusikia kutoka kwa Mungu, inafaa uwe unafanya nini? Umeketi, umeshika tama, umelala unaangalia juu, ama ni vipi? Now according to the Bible inasema ili uoneshe kwa Mungu kuwa uko tayari kusikia kutoka kwako, ni vizuri the last 1 hour after ushaomba na ushafunga, uko na kalamu na karatasi. It will show God I am ready to hear from you. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na karatasi na kalamu. Kwa sababu gani? Mungu ataachilia points za nguvu na utaandika chini one by one. Ataachilia masharti ya nguvu in your heart. Utafeel a very strong point in your heart, unaandika chini. Point ya pili unaandika chini. Point ya tatu unaandika chini. Kuhusu mahusiano unaandika chini. Point ya nne kuhusu fedha zako unaandika chini. Point ya tano kuhusu ndoa yako unaandika chini. Lakini ukikaa tu wanawa hauna kalamu na karatasi, je, unajua maandiko yanasema kwamba ukimpimia Mungu Pia Mungu atakupimia. Mark chapter 4 verses 22 to 25. Mungu ukimuomba huwa ako na siri nyingi angependa kuachilia juu ya maisha yako. Lakini siri hizo hauna karatasi, hauna kalamu. Ataachilia moja tu, sababu anajua akiachilia nyingi utasahau. Mark chapter 4 verses 22 to 25. Lakini mtu ambaye ameshaomba lisali moja, amesoma neno 40 minutes na uko na kalamu na karatasi, Mungu ataachilia siri nyingi sana kuhusu maisha yako. Kwa sababu gani? Mungu ameona uko serious na kusikia kutoka kwake. Mark 4:25.
Marko Mtakatifu 4:22 hadi ngapi? Kwa kuwa hakuna kilichofichika ambacho hakitafunuliwa, wala hakuna jambo lolote la siri ambalo halitaletwa nuruni. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Naye akamwambia, kuweni waangalifu na yale mnayoyasikia. Kipimo kile kipimacho ndicho kitakachopimiwa ninyi hata na zaidi. Kwa maana kila mtu aliye na kitu atapewa zaidi, na atakuwa navyo tele, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Aliye na kitu atapewa tele. Kitu chako nini? Kalamu na karatasi. Mungu akiona uko na kitu fulani, inamaanisha tayari ni imani tosha. Mungu alisema uko na nini kwa mkono? Niko na gongo. Piga maji itawanyike, watu wapite. Asa Mungu ataangalia what do you have in your hand ambayo itamshurutisha yeye aachilie maagizo yake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mahubiri yote ambayo huwa nahubiri hapa, yote huyatayarisha masaa ya usiku. Ni ngumu sana unione natayarisha mahubiri wakati wa mchana. Kwa sababu gani? Najua siri za hekima hutolewa usiku. Mahubiri yangu yote nayatayarisha usiku. Kwa sababu gani? Ni maandiko. So tumeambiwa aliye na kidogo ataongezewa na zaidi. So Mungu akiona umeenda mahali pa kimya na kuna mahali pa kuandika, Mungu ni mwaminifu, ataachilia siri zote ambazo angepasa aachilie. Lakini Mungu akiona umeomba alafu umeketi tu, hata akikupa si utasahau utaandika wapi. So ni vizuri ukienda mbele za Mungu, beba kitu ambacho kitakutetea. Musa aliambiwa uko na nini? Niko na kijiti. Na Mungu akaachilia miujiza. So you, what do you have that will make God see you are serious hearing from him? Karatasi na kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho ambayo ukizingatia inarahisisha wewe kusikia sauti ya Mungu moyoni ni ukiwa na roho ya unyenyekevu. Mungu ataongea na wewe mara kwa mara. Mungu haongeleshi watu wenye viburi. Mungu haongeleshi watu wajeuri. Mungu haongeleshi watu wanaojisikia. Mungu anaongelesha watu tu wanaonyenyekea mbele zake. Wale watumishi wote wa Mungu ambao Mungu aliongea na wao, wote walikuwa wanyenyekevu mbele za Mungu, mbele ya viongozi. Musa alikuwa ni mnyenyekevu. Abrahamu, Noa, Elisha, Elijah, Ezekiel, Prophet Isaiah, Prophet Malachi, hakuna hata mmoja tulisoma alikuwa ni mjeuri. Hakuna. Hakuna hata mmoja tuliambiwa alikuwa ni anafanya mambo na kifua, alikuwa mwenye kiburi. Hapana. Wote walikuwa wanyenyekevu mbele za viongozi wao na mbele za Mungu. So ukitaka Mungu huwa aongee na wewe mara kwa mara, jifunze kuwa mnyenyekevu. Kwa sababu gani? Hakuna siku Mungu ataongea na wajeuri na viburi. God will not speak to a proud person, only a humble person. Swali ni, je, unyenyekevu ni nini? According to the Bible, Not according to me ama you ama according to Rais wetu Ruto, hapana. According to the Bible, what is to be humble? Isaiah chapter 1 verses 19. That is the only definition of being humble. Na ukifata hicho kifungu kwa kweli siku zote ya maisha yako, ukitenga muda mbele za Mungu, utatoka na ufunuo na siri nzito kuhusu maisha yako na maamuzi yote ambayo utafanya, hautapotea. Isaiah chapter 1 verses 19. Tusomewe kwa jina la Yesu Kristo nikimalizia.
Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
So mtu ambaye ni mwepesi wa kufuata masharti, kutii masharti na kukubali masharti, huo ndo unyenyekevu. Lakini mtu ambaye lazima apingane, lazima abishane, lazima mvurugane ndo watii mambo, huo ni ujeuri. Lakini tumeambiwa atakayekubali kutii na kukubali atabarikiwa. So ukijiona wewe uko na shida ya kufuata masharti ya mtu mpaka ati mvutane, mpaka mkorofishane, mpaka ubishane, mpaka umpinge, ndo mwishowe ukubali, according to the Bible, huo ni ujeuri. Lakini ukiona wewe ni mwepesi wa kutii mambo, ni mwepesi wa kukubali mambo, ni mwepesi wa kufuata maagizo bila kubishana, bila pingamizi, huo ndo unyenyekevu. Abrahamu aliambiwa na Mungu, toa Isaka kama sadaka. Alibishana? Hapana. Hapo kwa hapo alitii na kukubali bila pingamizi, bila mabishano, bila mavutano. Akaambiwa toka hapa enda nchi ya mbali. Alibishana? Hapana. Alitoka enda nchi ya mbali. So tumeambiwa na Isaia, anayekubali kutii na kukubali masharti, huyo ndiye amebarikiwa. Hebrews 13:17, hiyo itatupeleka katika viongozi wetu. Mtu ambaye hapendi kutii viongozi ambaye Mungu ameweka juu yake, utakuwa na wakati mgumu kusikia sauti ya Mungu. Hebrews 13:17. Uwe mwepesi wa kutii, kukubali, kurekebika, kusikiza bila pingamizi, bila mabishano, bila hasira, bila nini, na Mungu atazidi kukuongelesha.
Waebrania 13:17, watiini viongozi wenu na kujinyenyekeza chini ya mamlaka yao, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yenu kama watu watakaopaswa kutoa hesabu. Watiini ili wafanye kazi yao kwa furaha, wala si kama mzigo, maana hiyo haitakuwa na faida kwenu.
Asante. Kuna pale amesema watiini na muwanyenyekee wanao waongoza, manake wao hukesha kuombea roho zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakesha kuombea roho zenu ili mfanikiwe katika mambo yenu. Asa Mungu akiona wewe ni mtiifu mbele ya kiongozi wako, kila siku ataongea na wewe ili ufanikiwe. Lakini ukikaidi maagizo, masharti, maelekezo ya viongozi wako kwa ajili ya kiburi, kwa ajili ya ujeuri, ni ngumu sana Mungu aongee na wewe kupitia moyo wako. Kwa sababu gani? Mungu haongeleshi viburi na wajeuri. Mungu huongelesha wanaotii kukubali masharti bila pingamizi yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia Second Chronicles, kitabu cha pili cha Chronicles ni Mambo ya Nyakati 7:14, imepeana masharti ya Mungu kusikia ama Mungu kukusikiza wewe ama Mungu kuongea na wewe. Second Chronicles chapter 7 verses 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na nitaiponya nchi yao.
Kumaanisha ukitaka kuwa na mazungumzo na mbingu, tumeambiwa wanaonyenyekea.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo ndo hitaji la tatu lazima uwe nalo, unyenyekevu mbele ya wanaokuongoza, haswa kanisani, haswa mahali popote ambapo uko chini ya mtu. Ukitaka Mungu akuelekeze, jifunze kutii na kukubali maagizo ya watu kama hao. Kwa sababu gani? Wamepewa mamlaka kuombea roho zenu, lakini anayekaidi ni ngumu sana Mungu afanye mazungumzo na wewe. Tumeambiwa watu wangu watakaponyenyekea chini yangu nitasikia. Inamaanisha ukitaka mbingu iwe na mazungumzo na wewe lazima unyenyekee. Na tumesema uwe mwepesi wa kutii, mwepesi wa kubali na mwepesi wa kufuata masharti. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame